Hapa ni Buguruni jijini Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar es Salaam, eneo maarufu kwa biashara mbalimbali, lakini pia kwa upande wa bidhaa za bei rahisi sokoni. Hapa ni mahala pake. Buguruni inatajwa kama ni moja ya sehemu viunganishi vya jiji la Dar es Salaam kwa popote pale unapotaka kwenda. Hakuna usafiri wa sehemu utaukosa ukiwa Buguruni. Watu wengi wamekuwa wakiingia jijini Dar es Salaam na wamekuwa wakikatiza sana mitaa ya Buguruni. Lakini unajua maana halisi ya jina Buguruni? Au unajua jina hili limetokea wapi? Na leo wacha nikujuze. Miaka ya 1950 mpaka 1960 inasemekana jiji la Dar es Salaam lilikuwa likiishia maeneo ya Ilala, lakini kuanzia Ilala mpaka Buguruni yalikuwa ni mashamba, na maanisha mashamba ambayo unaweza ukakutana na hata nyani na pengine na hata wanyama wengine wa porini. Yani lilikuwa ni shamba kubwa hasa, kwani Mastoria Town inatuambia kwamba upande wa Tazara kule kwenye lile daraja la Mfugale kulikuwa kuna mzungu mmoja akiishi upande ule, alikuwa akiitwa Tom, na hapa kufahamika kama Tazara ila palifahamika kama kwa Tom. Sasa ukiacha Tazara turudi hapa hapa Buguruni, yani Buguruni Sheli na kule kwa Mnyamani au sokoni mpaka Rozana, yote hiyo ni Buguruni. Na kwa nini sasa iliitwa Buguruni? Buguruni ni asili ya neno la Kizaramo linalotambulika kama kibuguru. Kibuguru ni kitu kidogo kilichokusanywa sehemu na vikiwa vingi vinaitwa vibuguru. Mzee mmoja wa Buguruni ananiambia ilipofika mwaka 1967 aliuawa mtu mmoja anayeitwa Mwita. Huyu Mwita alikuwa akifanya kazi kwenye shirika la Msalaba Mwekundu, Red Cross, na watu wengi sana walikamatwa kipindi hicho. Hao waliokuwa wanajiita wana Dar es Salaam waliokuwa wakiishi maeneo ya Ocean Road mpaka hapa Ilala hapa maeneo ya Bungoni Bungoni. Sasa baada ya operesheni hiyo ya kukamata kamata watu, watu wengi walikimbilia mashambani ambako ndio huku Buguruni na kuanza kujenga nyumba moja moja zenye umbali mrefu kidogo zikiwa porini porini. Na kwa tafsiri ya Wazaramo wakasema walikuwa wanajenga kibuguru buguru, yani unajenga kibuguru kimoja hapa, pengine baada ya mita kadhaa unajenga kibuguru kingine, pengine baada ya mita kadhaa pia unajenga kibuguru kingine, yani vile vinyumba vidogo vidogo vilivyokuwa vikijengwa kwa umbali fulani kule mashambani. Ilikuwa ni nyumba ambazo hazina ustahimilivu wa muda mrefu, lakini baadaye zikawa nyingi, na zilivyokuwa nyingi zikaitwa vibuguru. Watu walivyokuwa wakitoka kule Dar es Salaam mjini, yani Ocean Road mpaka Ilala, walikuwa wanasema tunaenda kule shambani kwenye vibuguru, yani hivi vinyumba vidogo vidogo vilivyojengwa huko mashambani. Baadaye baada ya nyumba hizi kuwa nyingi, vikawa vinaitwa Vibuguruni. Jina la Vibuguruni likakuwa, na hatimaye baada ya mji kukua, watu wakaondoa lile neno V likabaki Buguruni, na mpaka leo tunapafahamu kwa jina la Buguruni. Na kwa baadhi ya mitaa kama Buguruni kwa Mnyamani, tunaambiwa kulikuwa kuna mtu mmoja ostadhi sana, huyu alianzisha madrasa ya kwanza katika eneo lile, aliyekuwa akiitwa Mwinyi Hamani. Lakini watu wengi walikuwa wanafupisha na kusema tunaenda kwa Ustadhi Hamani, na baadaye likazaliwa jina tunaenda kwa Mnyamani, na hatimaye mpaka leo tunapafahamu kama Buguruni kwa Mnyamani. Lakini hiyo ndiyo maana halisi ya neno Buguruni, yaani Kizaramo vibugurubuguru vilipokuwa vingi vikaitwa Vibuguruni, na hatimaye mji ulipokuwa kukaitwa Buguruni. Lakini leo mimi nataka uniambie asili ya jina la eneo unaloishi ilikuwa nini? Hebu tuijue historia.